Sasa mimi ninaomba, mimi nitakuombea dua maalum mahususi kwa ajili utakapoweza kupata ile nafasi shekhe, mimi naomba tu uweze kunipigia makofi kwa sababu.
Ah, yule defender ninamfahamu babu au sio? Ninamfahamu babu au sio? Ah,
Hawa watu wana utani sana, watu wa Yanga.
nakwambia wachezaji wao wengi huku walikuwa ndo hawajielewi yani, walikuwa ndo hawajielewi yani, hawajui yani, kuna mtu ajui hata position yake, kuna mtu ajui hata position yake, na hilo tunalijua.
Ya.
Kwa hiyo inabidi tujipange yani sawa sawa.
Ready, ya. Sawa kabisa, hiyo ni muhimu sana na experience hiyo ndio itawasaidia pia timu yenu, yeah.
Yeah. Ina yeah.
Na experience hiyo ndio itawasaidia pia timu yenu, yeah.
Ina nzuri zaidi.
Eti Tuisila hapa Fiston lengo moja. Tuisila Fiston. Sisi tunajua mnapajua vizuri hapo. Na kuna maneno ambayo yanaendelea na sisi tunajua nyinyi ndio mtasawazisha.
Kweli mambo sawa ya.
Mtaweka level scoreboard, mambo yatakuwa sawa kwa sababu mkishatupigia mtu goli mbili au tatu tayari biashara imekwisha, na sisi kwetu tutakuwa tunafarijika kwa sababu sisi anapopigwa kolo sisi tuna enjoy sana, tutakuwa tunafurahia na kazi hiyo nyinyi mnaweza, wewe tunawajua
Yeah. Ya, sio tunaweza, tunajua vizuri sana,
namna ya kuwatibu, unajua
tunajua sema sasa hivi ni mdomo koma, kazi ongea. Baada ya game bwana, subiri wamenifuata DM, wamenitukana sana, yani naangalia tu kwa mbali, lakini mimi naweka ndio baada ya game, kazi
Bana wewe. Ongea.
Fistoni, mpira sio uadui, pia ni urafiki.
kwanza, sio wadui burudani.
Sisi hapa makolo hawajui mpira, hiyo ndio changamoto ambayo inawasumbua sana, na sisi ili kuonesha hawajui.
This is Simba na tutamfunga yoyote anayekuja hivi sasa. We want champion, bingwa lazima. No, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Jamani, jamani, mambo vipi? Twende tukashangilie Simba. Simba nguvu moja, tukutane uwanjani jamani.